2022 mdogo wetu Wokovu aliuawa. 2023 baba yetu Mbarikiwa amefungwa kwa kosa la kuendesha taasisi au kuendesha kanisa bila kibali, yani bila kusajiliwa. Ingawaje alijaribu kushughulikia na nyaraka zote anazo na vidhibitisho navyo vyote ambavyo alikuwa anateka huku nenda huku nenda kwa huyu nenda huyu chukua katiba hii fanya hivi, lakini bado hakusajiliwa na kisha kupewa kesi kwamba anaendesha kanisa bila kibali na hata kufungwa. 2024 hatujajua nini kitatokea, hatujajua nini kitajiri, lakini katika yote sisi ni wa Bwana, tukiishi au tukifa ni mali ya Bwana, tulitoka kwake na tutarudi kwake. Tunajua Mungu anaweza kulipa kisasi juu ya wote walio sababu ya madhara na majeraha haya, lakini Mungu akituokoa asituokoe, tutabaki kwake. Kisasi sisi si juu yetu, ila kisasi ni juu ya Bwana. Kazi yetu sisi ni kutimiza wajibu wetu kama.